Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha zile tetesi ambazo zilikuwa zinawahusu na mchezaji beki Wilson Nangu kutoka ndani ya klabu ya JKT Tanzania mara baada ya tetesi kuzungumzwa kwamba Wilson Nangu huenda akajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na msemaji wa klabu hiyo Masau Bwila akathibitisha kwamba tayari wameshakwisha kumalizana wekundu wa Msimbazi Simba, na kilichokuwa kimebakia ni wekundu wa Msimbazi Simba kuthibitisha kwamba wamemalizana na Wilson Nangu. Sasa rasmi wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wamethibitisha kukamilisha usajili wa beki Wilson Nangu, na taarifa inazungumza kwamba klabu bora nambari 5 Afrika Simba Sports Club imethibitisha kukamilisha usajili wa mlinzi wa kati Wilson Nangu kutoka kwa mafande wa JKT Tanzania kwa mkataba wa miaka 3. Nangu mwenye umri wa miaka 23 ni miongoni mwa wachezaji vijana wenye vipaji vikubwa ambaye anaweza pia kutumika kama mlinzi wa kushoto. Anaungana na walinzi wengine wa kati kama Abdulrazaki Hamza, Karaboue Chamou pamoja na Rushine De Reuck. Kwa hiyo huo ni usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakati dirisha la usajili likielekea kufungwa na bado pengine utambulisho wa Yakub Suleiman ambaye ni goalkeeper wa klabu ya JKT Tanzania, ambao tuliona kupitia kwenye ukurasa wa JKT Tanzania walitoa taarifa za kuachana wachezaji hao Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman, na mwisho wa siku wakathibitisha kwamba wamemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba na muda wowote watajiunga na Simba. Kwa hiyo ameanza Nangu, kinachosubiriwa kwa sasa ni utambulisho wa Yakubu Suleiman ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba upande wa Instagram wameandika karibu Simba Sports Club Wilson Nangu, ndicho ambacho wamekiandika kupitia kwenye ukurasa huo, na anakuwa ni mchezaji rasmi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tunafahamu tayari Nangu ameshakwisha kujiunga na timu ya taifa ya Tanzania kujiandaa ama kufuzu kombe la dunia. Tunafahamu kwamba wanakwenda kucheza na Congo Brazzaville siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Wilson Nangu yuko kwenye majukumu na timu ya taifa. Mara baada ya kumalizika basi atarejea na huenda tukamshuhudia kwenye ule utambulisho ama lile tamasha kubwa la Simba Day tarehe 10 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni beki aliyezaliwa tarehe 30 Septemba 2001 na kwa sasa ana umri wa miaka 23. Kabla ya kujiunga na JKT Tanzania, Nangu alicheza timu ya TMS Tam Stars, lakini pia ambapo pia alionyesha uwezo mkubwa katika safu ya ulinzi. Julai 2024 Nangu alikamilisha usajili wa kujiunga na JKT Tanzania kwa mkataba wa miaka miwili alipohamia ndani ya klabu ya JKT Tanzania. Sasa kupitia kwenye ukurasa huo wa wekundu wa Msimbazi Simba, mapokezi ya Nangu mara baada ya kukamilisha usajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa ni makubwa sana, na tupite pengine kuitazama comment ama baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya Simba kukamilisha usajili wa Wilson Nangu. Lakini nikukumbushe pia, kabla ya Nangu kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, aliwahi pia kuhusishwa na klabu ya Yanga, na moja kati ya jambo ambalo lilimfanya kuhusishwa ndani ya klabu ya Yanga ni kutokana na ule mchezo mzuri aliocheza dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa sare pale kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo. Moja kati ya mabeki ambao walifanya kazi kubwa na kuizuia Yanga kuondoka na pointi 3 muhimu. Sasa kwenye ukurasa huo wa wekundu wa Msimbazi Simba upande wa Instagram, huyu anasema karibu Msimbazi Wilson Nangu. Mwingine anasema huyu sio beki tu bali ni Kishando mkabaji na kaba mpaka upepo. Mwingine anasema huyu ndio ukuta wa Yeriko sasa, welcome Wilson Nangu. Mwingine anasema chuma kimetua Msimbazi. Mwingine anasema alikaba mpaka sasa kazimia mara 2000 baada ya kuona hii posti ya Wilson Nangu kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu anasema jezi ya Simba msimu huu ni kali, Nangu mkali pia. Anasema usajili huu kuna ishara ya kwenda kushiriki klabu bingwa Ulaya mwakani. Anasema mpaka bichi huu moto anaujua. Anasema kocha anataka sifa, sawa, analeta uvunja kuni. Anasema karibu nyamani beki kisiki. Anasema JKT Tanzania wamebana wameachia. Anasema sema jamaa, jezi za mnyama kali sana. Anasema beki la dunia Pacome haamini huko macho yake. Anasema huyu ni mtu na nusu. Anasema karibu sana unyamani. Anasema karibu unyamani familia. Anasema karibu unyamani kaka, beki wa mpira. Anasema kitasa cha boli shughuli wanayo msimu huu.
Mwasema kila laheri kwako, ukafanye zaidi, Mwenyezi Mungu akutangulie. Mwasema sasa huu ndio usajili niliokuwa na uhitaji. Mwasema yani wengi wanatisha Yanga kisa Nangu kama JKT hawajawahi kufungwa. Mwasema sawa. Mwasema mtaalamu, mwasema karibu sana mnyama mpya mbugani. Mwasema huyo ndio X Factor player. Sema karibu dogo. Mnasema huu usajili nilikuwa na usubiri kwa hamu kubwa. Mnasema mnyama on fire. Mnasema nakaba hadi dhambi za Chasambi. Mnasema Simba nguvu moja. Mnasema nasikia Pacome analia. Mnasema Pacome yuko anawachora anacheka. Kusema karibu sana Nangu, Simba nguvu moja. Mnasema Kitasa beki ya mali. Mnasema safi sana Simba nguvu moja. Mnasema tunapiga kichwani. Mnasema Nangu anakaba hadi koo. Mnasema ubaya bwela. Mnasema beki wa mechi moja sawa. Mnasema mchezaji wa kwanza kutambulishwa amevaa jezi ya kuscan. Mnasema Simba nguvu moja. Mnasema wana Simba wote twendeni vichwa vyote viwili kisha nyoo pala safi timamu. Sawa. Mnasema usajili mkubwa. Mnasema huyu ni mtu na nusu, karibu nyamani. Mnasema Simba kama Chelsea, tukimtaka mchezaji mzuri ni lazima apate saini ya Simba. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya utambulisho wa Wilson Nangu, na utambulisho unaosubiriwa wengine kwa hamu ni wa goalkeeper nambari 1 wa timu ya taifa ya Tanzania Yakubu Suleiman. Tumeona kile ambacho amekifanya kwenye michuano ya CHAN na bado ameendelea kuaminiwa na kocha Hemedi Morocco, na tayari ameshakwisha kumjumuisha kwenye wachezaji wanaokwenda kucheza mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Congo Brazzaville. Kwa hiyo mara baada pia ya usajili wa Wilson Nangu, usajili unaofuata ni wa Yakubu Suleiman ambaye tayari taarifa zinaeleza ameshakwisha kukamilisha usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa aliyoitoa Masau Bwire, msemaji wa klabu ya JKT Tanzania, alipoulizwa kuhusiana na mustakabali wa wachezaji wao mara baada ya JKT Tanzania kuwapa mkono wa kwaheri, na akazungumza tayari wameshakwisha kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba, Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman. Kwa hiyo kutambulishwa kwa Wilson Nangu kuna bakiza mchezaji Yakubu Suleiman kujiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman atakapotambulishwa anakwenda kuungana na nyota wengine wapya kama kina Mohamed Bajaber, lakini pia tunafahamu kwamba usajili wa Alassane Kante ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Jonathan Sowah yuko pale, Anthony Mligo na wachezaji wengi, Shaidaruk, ukuta mwingine unakwenda kuungana na ukuta mwingine Wilson Nangu pale nyuma. Kwa hiyo ni moja kati ya usajili ambao unaona kabisa Wekundu wa Msimbazi Simba wamepania kufanya makubwa kwenye msimu mpya ambao tunafahamu wao Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wanajiandaa na msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia mchezo wa Ngao ya Jamii Septemba 16, lakini na ule mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Gaborone United kutoka kule Botswana wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo huu ni moja kati ya usajili ambao unakwenda pengine kutimiza yale malengo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo wamejiwekea msimu wa 20
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.